Waandishi wa habari wametajwa kuwa ni nguzo muhimu katika maendeleo ya taifa kwa kuwa ni kundi pekee linalounganisha serikali na wananchi. Kauli hiyo imetolewa na Afisa Mnadhimu na utawala wa Jeshi la Polisi mkoa wa Geita ACP Adam Maro wakati akifungua mafunzo ya matumizi sahihi ya akili unde yaliyoandaliwa na uongozi wa chama cha waandishi wa habari katika mkoa huo.
Wewe kama mtu ambaye umeandaliwa na una ujuzi katika eneo hilo, naamini unaelewa upana wa hatari, hata vurugu mbalimbali unaziona katika nchi za Mashariki ya Kati, hata wakati ule wa Arab Spring na hata vurugu lililotokea hapa nchini wakati wa baada ya uchaguzi, kwa sehemu kubwa lilikuwa lina uchochezi wa watu ambao hawaitakii mema nchi hii ya Tanzania. Kwa hiyo nyinyi waandishi wa habari mna sehemu kubwa sana katika kuhakikisha kwamba nchi inakaa salama, kwa kuhakikisha habari kama hizi ambazo zinatokana na teknolojia ya kisasa kama artificial intelligence, akili bandia hizi zisije zikasababisha nchi ikagawanyika. Basi nyinyi ni watu wa kwanza kutolea ufafanuzi.
Wakizungumza mara baada ya mafunzo hayo, mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari mkoa wa Geita GPC Renatus Masuguliko na katibu mtendaji wa chama hicho Novatus Lyaluu wamesema lengo la kuandaa mafunzo hayo ni kuwajengea uwezo waandishi wa habari ili kufahamu namna ya kutambua taarifa potofu zilizoandaliwa na teknolojia ya AI.
Kwa hiyo lengo la semina hii ilikuwa ni kufundishwa mbinu rasmi za kutambua viashiria vya uwepo wa taarifa potofu, yani fake information. Lakini sambamba na hivyo, watu wamejengewa uwezo juu ya usalama kwa waandishi wa habari, ikiwa pamoja na kutambua usalama wa vifaa wanavyotumia kazi, vitendea kazi, lakini pia mbinu za kutambua upotoshaji wa taarifa.
Tumefanya hayo kwa nini? Tumekuwa na matukio makubwa hapa nchini katika kipindi cha karibuni, kwa mfano tulivyokuwa na swala la corona, lakini pia tulivyokuwa na uchaguzi mkuu tumekuwa nao, lakini tumekuwa pia na kampeni zilikuwa zikifanyika mwaka uliopita, tumeona baada ya uchaguzi nini. Sasa je, huyu mwandishi wa habari anawezaje akipata taarifa akajua hii ni ya kweli au sio ya kweli? Anachukua hatua zipi katika kuikabili na kuitambua hiyo? Licha ya kuwa kwamba lazima anasimamiwa kanuni, taratibu na sheria. Sasa ili asiingie huko akajikuta anafungiwa, analipa faini.
Baadhi ya waandishi wa habari wanaeleza namna walivyonufaika na mafunzo hayo.
Kwa jina naitwa Rose Mweko, ni mwandishi wa habari ambaye leo nimebahatika kupata mafunzo ya fact checking pamoja na matumizi ya AI, maana yake ya akili unde, ambayo yamedhaminiwa na Chama cha Waandishi wa Habari Geita GPC. Kwa kweli tumenufaika sana kutokana na kwamba kumekuwepo na taarifa nyingi, yani waandishi wa habari wamekuwepo kwa taarifa nyingi, wakati mwingine wanazitoa ambazo sio za kweli. Wakati mwingine anaona kuna taarifa imetokea labda ni Geita na nini, kumbe zile picha ni za uongo, hazijatokea Geita au zimetengenezwa. Kwa hiyo kulingana na haya mafunzo yanaweza kutusaidia sisi wenyewe kama wanahabari, lakini sisi wenyewe kama, kwa sababu mwanahabari ni mwelimishaji, ni mburudishaji, lakini pia anaaminika sana kwenye jamii. Kwa hiyo kwa kutumia sisi elimu tuliyoipata, tunaweza kwenda hata tukaisaidia jamii.
Naitwa Elias Zefania, ni mwandishi wa habari ndani ya mkoa wa Geita na pia ni mwanachama wa chama cha waandishi wa habari mkoa wa Geita. Kwa mafunzo ambayo nimeyapata binafsi kama mwandishi wa habari kuhusiana na matumizi sahihi ya teknolojia ya AI au akili mnemba, tumefundishwa kwamba baadhi ya waandishi wa habari au baadhi ya watumiaji wa AI kwa maana ya akili mnemba wamekuwa wakitumia mfumo huo wa teknolojia ya kompyuta kupotosha baadhi ya habari ambazo wakati mwingine kwenye jamii zimekuwa zikileta taharuki, zikileta uchonganishi na mambo mengine. Kwa hiyo
Kutoka hapa mkoani Geita, mimi ni Paschal Musa, Star TV.